Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake. Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake. Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake. Natamani wote tuwe tunaandika. Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake. Uweze kuandika very sharp, uwe sharp, lakini pia uweze kusikiliza kwa makini, ili yale ambayo hautaweza kuyaandika basi uweze kuwa unayakumbuka. Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake. Na neno ambalo linatuongoza, neno ambalo tunasimama nalo katikati ya kichwa hicho cha somo, linatoka katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia, baada tu ya nabii Yeremia, unaona maombolezo yako pale mbele. Maombolezo ya nabii Yeremia sura ile ya 3 mstari wa 27. Maombolezo 3:27. Maandiko ya Mungu yanasema, ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Naamini umefungua Biblia yako na umesoma, si ndio? Maombolezo 3:27, Maombolezo ya Yeremia 3:27, maandiko ya Mungu yanasema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Huyo mwanadamu ni mzuri, huyo mwanadamu ni rahisi kufanikiwa ikiwa tu nira yake. Nira ni kama kile ambacho punda au ng'ombe wanavalishwa wanapokokota either plow, lile jembe au mikokoteni, ile nira. Kwa hiyo it's good, it's better kwa mtu ambaye ameivaa nira yake wakati wa ujana. Bwana Yesu asifiwe. Nira inaanza kukupa picha gani? Nira, ukimwona punda au ng'ombe anavyovalishwa, maana yake inamfiksi, inamweka atazame jambo moja kwa muda huo, aachane na habari ya mambo mengine, kwamba wewe ng'ombe nimekuchukua sasa hivi tunakwenda shamba kulima. Kwa wakati huu unatakiwa uconcentrate, unatakiwa tu ufocus kwa jambo hili moja, kwamba sasa hivi tunalima. Hayo mambo mengine ambayo utayasikia huko pembeni usiyatazame kwa wakati huu, hadi utakapomaliza shughuli hii ndo anza sasa kutazama huko pembeni. Na kwa hiyo unaona akishamaliza ile shughuli anatolewa ile nira kwamba now you are free to graze, uko tayari, unaruhusiwa kwenda kwenye malisho. Kwa huko unaweza ukapiga stori zingine. Kwa hiyo Biblia inatupa picha ya kwamba kumbe wakati mzuri wa mwanadamu kukaa kwenye dimension moja, kukaa kwenye focus moja ya maisha, kukaa kwenye uchaguzi mmoja, huo wakati wa kufanya hayo maamuzi. Ukiwa mtoto haitakufaa sana, lakini pia ukiwa mzee haitakufaa sana, ila ukiwa kijana kama wewe uliyeko hapa, ni wakati wako mzuri wa kuvaa nira katika jambo ambalo utatembea nalo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuachana na mengine, ukasema kuanzia sasa hili jambo nanyoka nalo. Waswahili wanasema hili jambo nanyoka nalo, kama ni jasho tatoa kwa ajili ya hili jambo, kama ni vita yote nitapigania kwa ajili ya hili jambo, maadamu nione matokeo mazuri yanapatikana. Ni sasa. Ukisubiria umri wako umesogea, utajikuta umechelewa. Kwa natamani ukae mkao mzuri ili Bwana akusaidie, akuhudumie kwa wakati huu, upate kitu cha kukusaidia na kutembea nacho kwenye maisha. Ndio maana somo letu tunasema maisha ya kijana. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unatakiwa uwe nayo so long as wewe ni kijana. Maisha ya kijana mwenye hatima kubwa. Hebu sema kubwa. Yes, maisha ya kijana mwenye hatima kubwa. Kijana ambaye amebeba hatima kubwa ya Mungu katika kizazi chake.
Sasa kwenye hiki kichwa cha somo ambacho nimekupa kuna maneno ambayo natamani tuyaangalie kidogo. Neno la kwanza ni hatima. Neno hatima. Kwa Kiingereza wanasema destiny. Hatima. Hatima. Destiny. Hatima. Kijana mwenye hatima kubwa. Kijana mwenye hatima. Kwa Kiingereza wanasema destiny. Picha ambayo unatakiwa uone ukisikia tu neno hatima ni kwa wakati ujao. Inazungumzia wakati ujao. Lakini maana nyepesi ya hatima naweza kusema ni picha ya vile utakavyokuwa kesho ukiwa leo. Picha ya vile utakavyokuwa kesho ukiwa leo. Yaani hapa ulipo leo inatakiwa uione hatima yako ya kesho. Nilivyo mimi hapa leo natakiwa nimuone Simwanza wa miaka 20 mbele. Natakiwa nimuone Simwanza ambaye anafika uzeeni, nione hatima yangu, my destiny. My destiny. Kwa Kiingereza wanasema something that predetermined event, something that predetermined, yani inakupa picha ya kabla ya jambo halijatokea. Kwa wewe Veronica, inatakiwa ujione kesho unakuwa ni mtu wa namna gani ukiwa leo. Inatakiwa uone, unapoona destiny ya watoto wako unaona nini mbele yao. Kama ndani yako kuna kitu fulani Mungu ameweka, ukione mbele kinakuwaje. Hatima. Sasa hiyo package hiyo ya hatima ni Mungu ambaye huwa anaweka ndani ya mtu, na hiyo ndo sababu ya wewe kwamba umezaliwa.